Mm.
Ah, kaka, nimefunga hapa. Sababu usione kawaida. Umemwona yule, unajua watu wengi wanakaa, mimi mwenyewe nawasikia hivyo wanaposema kwamba ah, huyo bwana anatembea na watoto wadogo, mimi nawaacha.
Mm.
Mapenzi kuna daraja, na daraja ya mapenzi jinsi yalivyo. Unajua mapenzi ni kile mtu unachokipata kutoka kwa mwenzio.
Mm. Hii yule unamuita mwenzako kaka, kile kitoto unamuita mwenzako kwa yule
Ah, kaka. Eh? Ah, sasa na usiwe kama wale, usiwe kama hao.
eh.
Usikie, usiwe kama hao.
Kwa ngoja tulia. Kwa hiyo inafikia muda yule unaongea naye vizuri kabisa, mpenzi, najisikia hivi hivi, na ukikasirika anakwambia, unamwambia mpenzi, samahani, nimekosa, na yeye anakwambia nimekusamea, usirudie.
Ah, yani ngoja. Ah, sasa umeona? Mimi nakupa siri, miongoni mwa vitu ambavyo kweli naviepuka kwa makusudi, kumuuzi.
Eh, eh,
Mimi nikwambia mapenzi yanataka mtu ambaye mnasikilizana lugha.
eh.
Kwa hiyo yule unaomuona mtoto amewashinda mawazo wanawake wengi.
Mm. Sio amewashinda mawazo, hana uelewa huo, wewe umemzidi uelewa, kwa hiyo unacheza kona zote ambazo yeye anashindwa kwenye ufahamu wake. Wewe umemzidi kila kitu, yaani yule anachotaka kuzungumza wewe unaanza kukijua mapema, kwa sababu yule ni mwanao. Wewe unataka useme eti kawazidi kitu gani yule alichowazidi?
Nimeelewa. Sasa sikiliza basi.
Yule wewe umemzidi kila kitu.
Sikiliza, usinivunjie heshima hivyo. Yule sio mwanangu.
Wewe ndio umejivunjia heshima, sio mimi.
Kwa nini?
Wewe unamkomaza ule mtoto
Ana miaka mingapi?
yule, amna sasa hivi kama ni 16 17.
Sasa yule ana miaka 19.
Uongo, uongo, kwa sababu yule hata form 4 hajafika.
Ah, 19. Ah, hajafika yule.
Yule form 4 hajafika.
Kapata bahati mbaya, changamoto wazazi. Alafu basi usibwate jambo hili.
Hakuna. Usiseme changamoto ya wazazi bwana, kelele.
Sasa unabwata nini?
Mbona unakuwa hivyo? Sasa unasemaje changamoto ya wazazi wakati issue inaeleweka kabisa bwana?
Ah, yule zamani.
Wewe ndio ulioviligiza, alafu unasema eti changamoto ya wazazi. Changamoto ya wazazi gani?
Yaani hasa kelele za nini?
Ah, shida sio kelele. Yaani wewe alamu unataka uihalalishe iwe halali. Yaani ndio hiyo. Kama ngoja nikwambie kitu. Mimi nitakuwa upande na familia yako. Watoto wako wanacholalamikia hata mimi nitalalamikia vile vile. Umri wako wewe utakiwa kuspend time na yule. Yule ni mtoto, mtoto kwelikweli, kwa sababu hata mwana wa kwanza yule hajamfikia.
Sasa mimi nikwambie kitu.
Wewe unaweza kama wewe ndo mtoto, jichukulie wewe ndo mtoto wako, yule mtoto wako wa kwanza ndo wewe, unaweza kumwamkia mama kama yule?
Ah, mimi nakuuliza swali hivi. Wewe yule unavyomuona, wewe wazazi wake hawajui kama yeye yupo na mimi?
Eh, eh. Changamoto za familia zetu tunazijua. Yaani mimi siwezi kucomplain kabisa issue za familia. Yaani familia iko hivi, wao wanachojaji mtoto wao anaiendo vipi familia yake. Mimi nishie kukutana na mtu anafanya vitu vya kiovu, lakini kwa sababu ananunua chakula, watu wakiumwa anawatibia, yeye ndo baba, yeye ndo mama pale nyumbani, hakuna mtu mwenye kauli. Kwa hiyo hata yule kwa sababu ya senti mbili tatu anazozipata kutoka kwako, familia haiwezi kaongea. Wataongea vipi? Yeye ndo analeta kiroba cha unga? Ataongea vipi? Yeye ndo analeta mchele? Yeye pale nyumbani ili watu waeme ni yeye. Kwa hawezi kuongea chochote, ila sio kwamba wanapendezwa na anachokifanya binti yao, ila hawana namna nzuri yoyote ya kufanya, kwa sababu wewe ndio unaoratibu kila kitu.
Yule mimi naenda na yule
Ila hicho unachokifanya vipi akifanywa binti yako utajisikiaje?
yule mimi kwanza naenda kuoa. Yule.
Basi sawa, ni bora ungeoa. Yaani kama unaamua kuoa basi bora ungeoa.
Ah, sasa si kila kitu kitaratibu.
Taratibu gani bwana hiyo, inakuwa sio sawa.
Unajua mimi hapa ngoja, mimi unajua hapa nimekuja kwako kwa sababu mbili. Kwanza nilikuwa nikupe malalamiko yangu jinsi watu wanavyonisobona huko mitaani.
Na mimi nimo kwenye hao watu.
Umeelewa?
Na mimi nimo katika hao watu.
Lakini tatu, inatakiwa wote tujue kwamba mapenzi sio kitu holela, kwa sababu yule pale unavyozungumza mdogo kana kwamba mimi nambaka.
Hapo yani hapo kwa sababu yule kuna vitu vingi hajui, wewe vingi unavijua sana.
Kwa hiyo yule mimi nambaka.
Yaani sana. Yaani ingekuwa watu wanafata haki na taratibu na sheria za mtoto kwenye ukuaji wake.
Kwanza yule mtoto ungemjua yule, unajua mtoto ungemjua kwanza, wewe hayo maneno yote usingesema, nakwambia.
Ndo na mimi nasemaje, kwenye ukuaji wake kuna namna amenyimwa. Yaani kuna namna tu amekatiliwa. Yaani wewe unapaswa uwekwe ndani, wazazi wake wanapaswa wawekwe ndani, kwa sababu yule usione kwamba anaweza akavifanya vitu vingi. Sawa sawa, anaweza akawa anavifanya vitu vingi kwa sababu familia iliacha kumsimamia vizuri, mitandao ikamlevya, au wewe umeanza kumrubuni mapema, si tumeshtuka mida hii.
Sawa.
Kwa sababu wewe kama unatoa beti yule anajua sana, yule mtoto ana balaa, ina maana umeanza naye muda mrefu, na ina maana kuna watu, kuna wenzio kama wewe ambao wameanza naye muda mrefu. Kwa hiyo yule akibanwa vizuri, wewe ukakaa ndani ukapata adhabu inayokustahili, tutapoteza tu hii cheni ya wenda wazimu.
Ndio nyinyi tunakaa hapa tunazungumza vitu vya msingi, lakini watu wamekaa vitoto vya 2000, vitoto vya 2000, vitoto vya 2005, vitoto vya 2010. Tunaharibu vizazi. Leo hii hapa nani kitoto cha 2000 gani kinaweza kawa kiongozi ambaye watu wakae wajivunie? Yupi?
Mimi nakuhakikishia.
Wote wameonekana watoto wa ovyo, lakini wanaharibiwa na watu gani? Wanaharibiwa na watu kama nyinyi. Hivi wewe ungekuwa usingekuwa na mahusiano na kitoto kama kile, unafikiri leo tungewaongelea watoto 2000? Kwamba watoto wanalaana, kizazi cha nyoka, kizazi cha nini, kizazi cha nini, hao watu wanaofanya nao si ndio kina nyinyi? Wewe baba mtu mzima kabisa, millennium umepita, lakini unakuja eti unatembea na hichi kitoto ili iweje sasa?
Sasa mimi nikwambie. Unajua maneno unayoniambia mimi nayavumilia afu nayapokea kwa sababu mume mwenzangu. Ila hayo maneno ukimwambia yule mke wangu.
Mke wako
Kwa hapa tunamzungumzia nani?
yule kile kitoto ndo mkeo?
Naoa yule. Kwa hiyo mimi nakutania mimi naoa. Na yule kwa mfano wala siku sijaribu kuombea maneno hayo.
Mimi siwezi kuzungumza naye yule, mimi yule ananiamkia popote anaponiona.
Anastahiki.
Popote anaponiona ananiamkia mimi, shikamoo kaka, shikamoo kaka, shikamoo kaka, shikamoo kaka. Popote anaponiona. Kwa hiyo siwezi kuongea naye vitu kama hivi na kushangaa wewe baba wewe na ujinsi ulivyokuwa mtu mzima unamvulia nguo yule mtoto, ndo hapo mimi nachoka.
Yule mwanamke na yule ndio maana mwenyewe katika majina yake yote anapenda hivi, nikimuita mama la mama.
Hata aibu huoni?
Ah, yule nikimuita mama la mama wewe.
Si umeona sasa?
Ana
Yaani hapo mtu umemtoa kwenye utoto wake, kwenye usichana wake, umempeleka kwenye umama. Kwa nini asijione ana nafasi kubwa kwako wakati hata hajafikia kuwa mama? Anajua uchungu wa leba yule.
ah ah.
Hata mtoto hana, hajawahi kutoa hata mimba, wewe unakuja kusema eti mama mama, anaweza kuwa mama yule?
Eh bwana, wewe Jumapili uje pale, uje kula ule mpunga unaopika. Maana kila ule Jumapili apika mpunga kuku.
Huo ujinga sifanye. Huo ujinga sifanye.
Umeelewa? Ah, wewe kwanza uje, kwanza uone ile sotojo anavyolitengeneza.
Huo ujinga sifanye. Yaani huo ujinga sifanye.
Umeelewa? Upate.
Inawezekana akawa anajua kupika kwa sababu ni mtoto na bado alikuwa kwenye mikono ya wazazi wake.
Mbona neno utoto, neno utoto
Ili utoto aliwezi likatoka kwa sababu yule bado hajafikia umri huo. Yule at least angekuwa hata na miaka 18 tungesema basi mtu.
ana miaka 19.
Hakuna hiyo miwili umemuongezea. Hakuna hiyo miwili umemuongezea.
Yaani wewe kwani unasema hivyo?
Yule mimi namfahamu vizuri. Yaani yule mimi namfahamu vizuri kwa sababu watu waliokuwa wanasoma nao bado wako shule.
Yule udongo wake kama Okelo. Yaani yule udongo wake kama Okelo.
Kwa maanisha vipi?
Okelo ana miaka 25. Mzizi ana miaka mingapi? Wale wakikaa pamoja nani anaonekana mzee? Okelo na Mzizi wakikaa kwenye daladala hivi. Mzizi kawahi kukaa akiwa anampisha Okelo akae yeye asimame, wewe utamuelewa?
Hapana.
Kwa hiyo yule mke wangu mimi ndio ipo udongo lake kama Okelo. Yaani ukimuona kama vile mtoto. Kumbe heavyweight age. Ndio maana nikasema wewe Jumapili uje nyumbani.
Mimi kwako sije. Mimi kwako siwezi kuja.
Kwa sababu gani?
Yaani siwezi kuja. Siwezi kuja kwa sababu nitakuwa nafurahishwa na mahusiano ya kipumbavu ya kwako. Kitu ambacho mimi sikitaki. Kwa hiyo mimi siwezi kuja. Wewe kama kutakuwa na namna yoyote ya kuzungumza, utanipigia simu tutazungumza.
Basi mimi alionileta hayo na wewe pia amekushinda, lakini mimi nikwambie ukweli.
Basi.
Yule ni mwanamke na kwangu ni mama la mama. Kwa hiyo na wewe pia nimekukaribisha kule Jumapili. Hayo mengine wewe mwenyewe utajua.
Sawa.
Haya bwana.